Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.
Changamoto ambazo tunakumbana nazo wanasayansi au watu tunaosoma sayansi na hususan maabara yetu haina meza, haina vifaa vya kutosha, hata wataalamu kwa ajili ya kutuandaa sisi au kutufundisha au walimu kwa ajili ya kutufundisha maisha, yani kutufundisha sayansi tusaidie katika maisha ya kawaida, hata pia kwa ajili ya kujibia mitihani. Mimi nilikuwa naiomba serikali ingeweza hata kutuboreshea maabara yetu, kutuongezea vifaa kwa ajili ya experiment mbalimbali, pamoja na maabara kuiboresha na wataalamu kwa ajili ya mkazo zaidi wa sayansi.
Changamoto ambazo tunazipata katika shule yetu kwa kipengele cha sayansi ni kama vifaa vya kisayansi na wataalamu mbalimbali ambao wanaweza kutusaidia kutuongoza katika majaribio mbalimbali ya kisayansi. Kwa hiyo katika shule yetu wataalamu kama hao hapo wamekosekana, wapo lakini wapo wachache mno.
Kiukweli yani hatusomi kuhusu somo la fizi, lakini ikija mitihani, kwa mfano mitihani ya wilaya moko tunafanya, kwa hiyo inakuwa ni changamoto. Yani tunakuja kwenye mtihani tunabaki tunatazama tu pepa, yani hatujibu kitu chochote. Kwa hiyo kama serikali tulikuwa tunaomba msaada wa mwalimu au walimu kiujumla, hususan walimu wa sayansi.
Kiuhalisia walimu wa sayansi hawatoshi. Tuna walimu wawili, mmoja wa chemistry na mmoja wa biolojia ambaye ni mimi, ambaye kila mwalimu anafundisha toka kidato cha kwanza hadi cha nne, na mwalimu wa fizikia hadi sasa hivi hatuna mwalimu wa fizikia. Kwa hiyo wanafunzi hawasomi, wapo wanasubiria tu mitihani, na ambapo pia wanakuwa wanakutana na wataalamu wa fizikia kidogo, wanakuwa wanawasaidia, lakini huwa hawasomi kabisa. Kwa hiyo hiyo inabaki ni changamoto, na upande wa matokeo pia huwa inashusha grade ya matokeo.
Mkoa wa Ruvuma tuna jumla ya halmashauri 8, na katika halmashauri 8 tuna shule zetu za sekondari zaidi ya 201. Katika shule hizo mahitaji ya walimu wa masomo ya sayansi ni walimu 1461. Lakini walimu waliopo mpaka sasa hivi tunao walimu 829 kwa masomo ya sayansi, kwa maana ya hisabati, biology, physics, chemistry. Sasa kwa kesi ya Lipalamba sekondari iliyopo wilaya ya Nyasa, ninakiri kwamba pale kuna upungufu wa walimu, lakini tumejipanga kwa ajili ya kuwatoa walimu, tuone mahali ambapo pana zidio la walimu kulingana na ikama, tuone namna gani ya kuweza kuongeza walimu pale. Kwa masomo mengine walimu wapo wanatosheleza, lakini kwa somo la physics kuna upungufu. Kwa hivyo tayari nimeshawasiliana na mkurugenzi wa halmashauri ya Nyasa, atapelekwa mwalimu mmoja kutoka shule ambayo ina zidio la mwalimu. Hata kama ina walimu wawili basi tutagawana hivyo hivyo, angalau tuone hawa watoto wasikose haki yao kabisa ya kujifunza. Kwa hivyo swala hili tumelichukua na kulifanyia kazi. Nitajitahidi angalau mwezi huu Oktoba tu tumelifanyia kazi na watoto wale wamepata mwalimu, kwa sababu haingii akilini kwamba kuna shule itakuwa na walimu zaidi ya wawili watatu, alafu kuna shule haina mwalimu hata mmoja. Kwa hiyo nitajitahidi sana kulifanyia kazi kwa haraka na kulifuatilia ili kwamba wanafunzi wale waweze kupata mwalimu wa somo hili la fizikia ndani ya mwezi wa Oktoba. Lakini kwa swala la chemicals kwa wanafunzi wetu, sisi kama mkoa tumeendelea jitihada za kutafuta wadau mbalimbali wa kutusaidia kwenye masuala haya ya chemicals kwa wanafunzi wetu, na pamoja na mapokezi ya fedha tunazozipokea za elimu bila malipo ambazo zimetusaidia sana sana katika swala hili, lakini bado kuna baadhi ya chemicals wakati mwingine inakuwa Na changamoto ya upatikanaji wake, lakini pia fedha.